Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni watazamaji wetu wa Wanahabari Vijana TV katika vipindi vyetu vya mwezi mtukufu wa Ramadhani vya fadhila na dua za mwezi wa Ramadhani na tafsiri ya Qur'an itakayoletwa kwenu na ndugu yenu Jabir bin Haidar bin Jabir Al-Farisi, mjukuu wa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi na khalifa wa Tariqatun Naqshbandiyatu Al-Aliya kwa Zanzibar na Tanzania nzima, na mkurugenzi mwendeshaji wa Zenji Empire Islamic Sufi Festival. Karibuni sana. Mwezi wa Ramadhani mtukufu umeingia. Tumsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini katika mwezi wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani lengo lake ni nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Kutiba alaykumus siyam, mmelazimishwa juu yenu kufunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Kama kutiba, kama waliolazimishwa, min qablikum, walio kabla yenu, la'allakum tattakun, ili mpate kumuogopa ama kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuambia lengo kubwa la kufunga ni kupata ucha Mungu. Na huku kufunga mwezi wa Ramadhani walilazimishwa au waliandikiwa au walifaridhishiwa umma zilizokuwa kabla hii yetu ya Mtume Muhammad, Banu Israil, makabila 12 waliokuwa wanakifuata kitabu cha Taurat na kitabu cha Zabur na kitabu cha Injil. Kwa sasa utasema ni Manaswara na Mayahudi ama Wakristo na Mayahudi, lakini wakati wa Nabii Isa, Nabii Nuh, Nabii Isa, Nabii Daud na Nabii Musa, wote walikuwa ni Waislamu waliokuwa wamejisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu na kuitaka amani ya dunia na amani ya siku ya Kiyama. Kwa hivyo watu hao walioitaka amani ya Mwenyezi Mungu na walikuwa ni Waislamu, watu wa Nabii Musa, Daudi na Isa alayhi salam, walilazimishwa kufunga mwezi wa Ramadhani. Tunaona katika kumbukumbu la Taurat, Nabii Musa alayhi salam anaambiwa, utakapofika mwezi wa 9 waamrishe watu wako kufunga na mikahawa ifungwe, yaani sehemu zote za vyakula zifungwe, wasile watu hadharani, na wafunge tokea jua linapochomoza na mpaka jua linapozama. Amri hii alipewa Nabii Musa alayhi salam na watu wa makabila 10 Banu Israil, makabila 12 wakapewa vile vile Nabii Isa alayhi salam na Nabii Daudi na Nabii Suleiman. Kwa hivyo kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa kufunga kabla yenu. Lengo la kulazimishwa Waislamu, wafuasi wa Nabii Muhammad, wafuasi wa Nabii Isa alayhi salam, wafuasi wa Nabii Musa alayhi salam ni kupata uchamungu. Na uchamungu unakuja kwa kuisoma Qur'an na kuifahamu. Na Qur'ani imeshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, katika Suratul Baqara, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Shahru Ramadhan alladhi, mwezi wa Ramadhani ni ule mwezi ambao kwamba unzila fihi alquran, Umeteremshwa Qur'an. Qur'ani imeteremshwa mpaka mbingu ya kwanza katika mwezi wa Ramadhan. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. The month of Ramadan we revealed the Quran. Mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao tumeishusha Quran. Hudan linnas, to be the guidance of the people, kuwa ni mwongozo kwa watu. Wal furqan, na uwe unabainisha mambo ya kheri mazuri na unabainisha mambo ya shari mabaya. Mwezi wa Ramadhani ubainishe mambo ya kheri yaliokuwa mazuri, na yani hiyo Qur'ani ibainishe mambo ya kheri yaliokuwa mazuri, na Qur'ani ibainishe mambo yale ya batil. Mambo mazuri kama kuswali swala tano, mambo mazuri kama kufunga huu mwezi wa Ramadhani, mambo mazuri kama kutoa zaka na kuhiji na kuwafanyia wema majirani na marafiki na jamaa na kuunganisha ukoo. Wabayinatin minal huda wal furqan, ubainishe mambo ya uongofu na uonyeshe baina ya haki na baina ya batil. Mwezi wa Ramadhani umeshushwa Qur'an, na Qur'ani ni kitabu kitukufu, ni maneno matukufu. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Suratul Kahf, Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. All thanks to our Almighty God who revealed the book and he didn't create any mistakes inside. Mwenyezi Mungu ndiyo aliyeshusha Qur'an, kitabu ambacho hakina makosa ndani yake. Mwenyezi Mungu anasema alhamdulillahi alladhi, shukrani zote zini Mwenyezi Mungu ambaye kwamba unzila fihi alquran, aliyeshusha unzila, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab, shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu aliyeshusha kwa mja wake kitabu, anzala alayhi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja, na kitabu hicho hajakijalia kwenda Kongo. He revealed the books which don't go astray, ambacho kitabu ambacho hakijaenda jongo, hakijakuwa na makosa, ni kitabu ambacho kimenyooka. Alif Lam Mim, dhalika alkitab la raiba fi hudan lilmuttaqin, hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wacha Mungu. Na tunaambiwa la'allakum tattaqun, tufunge ili tuwe wacha Mungu. Kwa hivyo saumu na kitabu cha Qur'an na Qur'an yenyewe ni vitu vinavyokwenda sambamba kumfanya mtu awe mcha Mungu. Basi utakapokuwa umefika magharibi ukasoma dua hii, Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna wa bika amanna wa alayka tawakkalna dhahaba adh-dhama'u wa batalat al-uruqu wa thabata al-ajra insha Allah. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, laka sumna, kwako wewe ndiyo tumefunga sisi. Hatujafunga kwa sababu ya mfalme, hatujafunga kwa sababu ya raisi, hatujafunga kwa sababu ya waziri au tajiri. Sisi tumefunga kwa ajili yako Mwenyezi Mungu. Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna, na hii riziki uliyotuzuzuku ndiyo tunafungulia kinywa chetu. Wa ala rizqika aftarna wa bika amanna, na kwako wewe tumekuamini ya Rabbi, kwa wewe ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, huna mshirika, hukuzaa wala hukuzaliwa, huna mtoto, huna mfano wa kitu chochote hapa ulimwenguni tunachokiona au tusichokiona. Wewe unajijua wewe Mwenyezi Mungu, huna mfano wa kitu chochote. Wabika amanna wa alaika tawakkalna, na kwako wewe Mwenyezi Mungu ndiyo tunategemea, ndiyo tunatawakal, tunategemea kazi zetu zende vizuri.
Tunategemea biashara zetu ziende vizuri, tunategemea tupate wake wazuri, tunategemea tupate watoto wazuri, tunategemea majumba yetu yawe mazuri, tunategemea maisha yetu yawe mazuri, tunategemea nchi yetu iwe nzuri na mustakbali wake mzuri, na viongozi wetu wawe wazuri, na marais wetu wawe wema, wacha Mungu, wapole kwa raia wao. Wa alaika tawakkalna. Dhahaba dhamau, kimeondoka kiu. Wabtalatil uruqu, na mishipa ya mwili imejaa, imeroana maji, imekuwa tepetepe, imepata maji. Wabtalatil uruqu wa thabata al-ajra insha Allah, na ujira umethibiti kwa utakapotaka wewe Mwenyezi Mungu utupe ujira. Ndugu zetu wa Kanada wanafunga mwaka huu masaa 15, wape ujira kama sisi. Sisi tunafunga masaa 12, tupe ujira. Kuna wengine wanafunga masaa 18, wanaofunga masaa kidogo na masaa ya kiasi na masaa mengi. Sote tupe ujira wetu, utuingize katika pepo ya Jannatul Firdaus. Wewe Mwenyezi Mungu ndio uliosema idha dakhala Ramadhan, inapoingia Ramadhan, futihat abwab aljanna, inafunguliwa milango ya peponi. Wa ughliqat abwab an-nar, na inafungwa milango ya motoni. Wa sulsilati shayatin, na wale mashaitani wabaya wanatiwa minyororo, wanafungwa katikati ya bahari. Basi ya Rabbi, leo huu ndio mwezi wa Ramadhani, wewe ndio utuingize peponi. Ahlul Quran ahlullah wa khassatahu. Basi tusomeni Quran, tusomeni dua na tushikamane na mshikamano uliokuwa mzuri. Vyakula leo vitoke baina ya nyumba hii kwenda nyumba ya pili, na nyumba ya pili kwenda nyumba ya nyingine, saa 11 kwa saa 12 jioni. Sahani zipishane, watoto ndani ya mtaa wale vyakula vya nyumba 4, vyakula vya nyumba 5, wahisi kama huu ni mwezi wa Ramadhani. Ama watu ndugu zetu wawete Chake mkoani, Kizimkazi, Makunduchi, Umbuji na Donge wanafutari kwa pamoja, vyakula vinachanganyishwa. Hilo ni jambo zuri sana la kupigiwa mfano kwa wale wanaoweza kufanya hivyo. Wasoweza kufanya hivyo watapelekeana sahani za vyakula mbalimbali, itaingia furaha na umoja na undugu ndani ya Uislamu, na uchamungu utafika kwa kutoa sadaka, kwa kutoa zaka na kwa kutoa vitu mbalimbali vizuri tunavyopenda. Mwenyezi Mungu azikubali swaumu zetu. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana wa taubatana ya ilaha al-awwalin wal akhirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Watazamaji wetu, tumefikia tamati ya mawaidha yetu haya. Tunakuombeni mutizame sehemu nyingine ya mawaidha yetu ya dua na fadhila zake na tafsiri na utukufu wa mwezi wa Ramadhani, na muendelee kusubscribe katika channel yetu ya Wanahabari Vijana TV. Karibuni sana.